Administrator wa tarafa la Moba ameitisha walimu wa shule zote kurejea darasani kwa kuwafunza watoto. Walimu wameanza kiukweli mgomo siku hii ya Jumatatu Novemba 18 ndani mwa tarafa la Moba. Katika shule nzima ambamo tumetembelea ndani mwa kitongoji cha Moba, wanafunzi wamefahamisha kwamba hata kama walimu wameanza waziwazi mgomo siku hii ya Jumatatu Novemba 18, imeshakuwa zaidi ya wiki moja walimu hawafundishi ingawa wanafunzi wanaenda shuleni. Hata hivyo, administrator wa tarafa la Moba Mumbere Kagen Didier ameitisha walimu kurejea shuleni kwa kuwafunza watoto. Wamesema viongozi wa ngazi ya juu wanafanya kiwezekanalo ili kujibu kwa madai yao.
Tuko mu demokrasi. Kama wanafaa grève, waliandika na wanaandika juu ya pesa zao, wanaomba pesa zao ziweze zikalipwa. Na waza hata wanafanya hiyo grève, kunakuwa délégation ambayo imekwisha kuenda Kalemie kufuatilia mambo ya pesa yao, na wao pia tunawaomba waende fundisha watoto, kwani sio kusema hiyo grève ndio itaacha pesa inafika leo kesho, hapana. Lakini tunawaomba walimu waende shuleni wakafundishe watoto masomo.
Katika kitangazo chao walichokiwakilisha kwa viongozi wa ngazi ya juu na kilichosomwa kwenye vyombo vya habari vya nyumbani, walimu wameitisha mgomo hadi Novemba 30, siku ambayo watakutana kwa kujipa mitindo mpya iwapo viongozi wa ngazi ya juu hawatajibu kwa mahitaji yao. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidoro Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.